Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 9 ya mwezi Machi mwaka 2024 majira ya saa 12 kamili jioni pale Mkwakwani Tanga. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambapo mchezo huu Coastal ni wenyeji wakialika klabu ya soka ya Simba katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, basi kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 16, wameshinda mechi 11, wakidraw mechi tatu na kupoteza michezo miwili. Simba Sports Club wamefunga mabao 32 na wao kuruhusu mabao 16, yani goal difference ni mabao 16, wakiwa na alama 36 katika nafasi ya tatu. Lakini wanakwenda kukutana na Coastal ambayo kwa sasa inafanya vizuri. Coastal wapo katika nafasi ya nne wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda mechi 7, wakitoa sare michezo 6, wakipoteza michezo 6. Coastal wamefunga mabao 14 na wao kuruhusu mabao 13 wakiwa na alama 27 katika nafasi ya nne. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na mtu ambaye yupo katika nafasi ya nne huku yeye akiwa katika nafasi ya tatu. Historia inaonyesha head to head mnyama Simba na Coastal wamekutana mara 13. Katika mara 13 ambazo wamekutana, Simba ameshinda mara 11, sare ikiwa ni michezo miwili. Coastal haijawahi kumfunga Simba bali imeambulia sare mbili tu katika mechi 13 ambazo wamekutana Simba na Coastal Union. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC ulichezwa pale katika uwanja wa Azam Complex ambapo mnyama Simba alifumua Coastal bao 3-0, mabao ambayo alifungwa na Jean Othos Baleke, yote akipiga hat-trick. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na Coastal Union ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 14 katika historia ya timu hizi kukutana kwao. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Coastal Union ya Tanga, bonyeza like katika video yetu. Alafu tuende kwenye comment section, katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya wanamangu Shawa Coastal Union ambao kwa sasa wanaonekana kuwa fire moto kweli kweli katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo comment unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi, kisha like video yetu. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, basi klabu ya soka ya Simba watakwenda kukosa huduma ya nyota wafuatao. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Sadio Kanouté aka Putini ambaye ana majeraha ya nyonga, ambapo tunamshuhudia mchezaji huyu bado anaendelea kukosa mechi za Simba Sports Club. Nyota wa pili ambaye Simba watamkosa ni Henock Inonga Baka Varane ambaye aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo Inonga tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu ameshindwa kufanya mazoezi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya majeraha aliyonayo. Kwa hiyo Inonga atakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union Tanga. Nyota mwingine ni Aubin Kramo ambaye tunafahamu wote. Aubin Kramo ni mchezaji ambaye anauguza majeraha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Kramo atakwenda kukosekana katika mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union Tanga. Nyota mwingine ni Papa John Raphael Bocco ambaye naye pia ana maumivu ya goti, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine bado Simba wanaendelea kumkosa katika mechi zao. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao wanakwenda kukosekana mbele ya Coastal Union ya Tanga. Sasa tunakuacha na swali, kukosekana kwa Henock Inonga Baka Varane katika eneo la namba 4, je, nafasi aanze Hussein Kazi Ama Kennedy Juma? Kwa sababu Che Malone anarejea katika namba 4 yake. Sasa namba 5 aanze Kennedy Juma ama aanze Hussein Kazi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.